Anyway, karibuni tena. Poleni nilikuwa nimeanzisha na anyway, karibuni tena, karibu tena katika channel yangu. Kwa majina ni Betty, wale ambao ni wageni, kwa wale ambao ni wa kitambo tena karibuni. Sasa basi nataka niongee na ama tusemezane kuhusu hali ya tendo la ndoa ama hali ya uhusiano, relationships. Kwa majina ni Betty na channel yangu huwa naongeanga kuhusu relationships ama kuhusu hali ya mapenzi ama pengine mapenzi na wapenzi wapendanao. Karibuni tena. Sasa basi niende straight to the point. Nikiangalia generation hii ya sasa na ile yetu ya kitambo ama wale tulikuwa tuko wa kitambo, it's a different. Iko tofauti. Kisa na maana nini? Wanawake mnajitesa. Kwanza niongelelee kuhusu hali ya tendo la ndoa. Hali ya tendo la ndoa na mtu mwenye uko naye wakati ambao umeingia katika hali ya mapenzi. Tumeelewana? Mmeingia katika hali ya mapenzi. Wewe kama mwanamke umejibeba vipi kwa hiyo relationship? Kwanza, kwa sababu mimi huwa napeana advice. It's not like sijawahi kukuwa heartbroken, nishawahi, but not now or yesterday or before yesterday. Ni miaka ile ya kitambo ile ambayo ilikuwa siwezi kujijua, na wakati huo tulikuwa hatuna watu wa kutuongelesha. Nyakati hizo zetu tulikuwa hatuna watu wa kuongea kama social media saizi. Waona? Lakini tukilingana na familia zetu walikuwa wanatuguide. Walikuwa wanatuguide, wanatuambia hii relationship ama hii uhusiano ikiwa umeachika ni sawa, unaweza kuamua kukuwa na nyingine ama unaweza kupatana na unaweza kuamua ukakaa venye unataka, but usijinyonge, usijiue, usikunywe sumu kwa sababu ya mtu. Na wanawake sana ndo wanajiingiza katika hizi shida. Shida inatokezea wapi? Wewe mwanamke, nataka kuongea na wewe kama mwanamke mahali ulipo. Wakati ukiingia katika uhusiano ama katika hali ya mapenzi, umembeba vipi yule mwenzako? Umeingia katika ile hali ya tendo la ndoa ama ukiingia katika ile hali ya uhusiano aje na yule mtu, umembeba vipi? Kwanza, mimi huwa nasema kila siku, wewe kama mwanamke ama wewe kama mwanaume, kwanza ni ujipende. Kwa sababu sitaongelelea tu wanawake peke yake, hata wanaume kuna wengine wako kwenye uhusiano na wanateseka. Kuna wengine wako kwenye hizo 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 ndoa na wanateseka, lakini wanaume hawaongeangi. Wanaume wananyamazianga, na sisi wanawake most of us sisi ni kierere. Kuna wengine kama sisi hatujui kunyamazia jambo. Kama jambo limenikwaza ama limemkwaza ni lazima tutasema. Lakini mwanaume, shida yako ni kwamba wewe unanyamaza, linakukula ndani yako na hauna rafiki pengine wa kumwongea ule jamaa, kumweleza shida zako. Na hata kama yuko huyo jamaa wa kumweleza jambo lako, ataenda kugeuka atembee na yule mke wako. Tumeelewana? Sasa basi nikasema wewe kama mwanamke, mahali ama wakati utakapokuwa umeamua kuingia katika hali ya tendo la ndoa ama hali ya mapenzi, hakikisha umejibeba wewe kwanza kipao hapa. Usijisahau kwanza, ikiwa pengine huo uko na watoto ama pengine ndo umeshamaliza shule. Usingizi naye mtanisamee. Ama pengine umemaliza shule. So kuna huyu mwanamume ameamua uingie na yeye katika uhusiano. Na ikiwa umeingia katika uhusiano, kwanza hali yake ni wakati wa nini, tuseme communication. Zile mara za kwanza kwanza zile wanaume wako sawa kabisa, mta communicate naye chochote kile ambacho unataka, masaa yote ile unataka. Yule mwanamume utakuwa una communicate naye. Lakini kuna wanaume ambao wako weak. Kuna wanaume ambao wako na ulegevu, si wa akili, si kimaisha na si kima, nini, kuzungumzishana ama nini, kucommunicate.
Wanakuja ile mara ya kwanza, kabla haja kula ile mali yako, ashaonja ile mali yako, stori zinakatika, anaanza kwenda hivi, niko huwa wanaitwa hit and run. Sasa wewe kama mwanaume, mwanamke umempenda, yaani wewe umemwona huu mwanamume ukaona kabisa mimi nishafika mwisho na siwezi kukuwa na mwanamume mwingine bali ni huyu peke yangu. Ni sawa, kuna wengine ambao wamezaliwa kwamba hawawezi kutembea na wanaume wawili bali ni mtu mmoja, lakini huyo mtu mmoja unaweza kaa naye akakupotezea muda. Sasa basi kuna kitu ambayo inaitwa detachment, power of detachment. Wakati ukipenda mwanaume usimweke sana katika ile nafsi yako, kwa sababu wanaume siku hizi wamezoea kwamba yeye anakuja kutumia na kuacha, hayuko settled, hayuko settled. Usidanganywe na mtu akwambia ati oh, mimi nimesettle nataka kukuoa. Not unless huwa ni mtu ako na miaka 35, 40 hapo, huyo ndo anaweza kukwambia. Lakini hawa vijana vidogo wadogo wadogo wote wanakuja na MP moja. Atakuona wewe atake kukuonja, ataona mwingine atake kumuonja, atake mwingine atake kumuonja. Tumeelewana? So wewe kama msichana, nataka niongee na wewe kama msichana ama kama wewe kama single mother mahali ulipo, wakati wowote ambao umeamua kuingia katika hali ya nini, hali ya tendo la ndoa ama hali ya mapenzi na mwanaume, usimpende yule mwanaume mpaka ukajisahau. Tujikumbuke sisi wenyewe kwanza, kwa sababu wanaume hawajalingi. Sisi tunapenda kupenda. Mwanamke anapenda akiwa ameamua amependa. Mwanaume anatamaningi, anatamani kukionja. Akishaonja atafikiria ndiyo nitaweza kukaa ama siwezi kukaa. Na akiweza kukaa pia at the same time pia anajifikiria, je, huyu mwanamke nitaendelea naye kiasi kivipi ama tutasukumanaje? So mwanamume mwenye ambao yuko very matured, huyo ndo atakuwa anakaa hata zaidi ya miaka 5 na yuko pale. Mtakorofishana, wewe huo ni kerere, unapigana vita, mnashuka, mnapanda, lakini yeye yuko pale pale. Huyo ni mwanamume mwenye ametulia na nini, yajua nini yataka. Huyo mwingine ambao sasa ni mgeni, ambao pesa mlikuwa umeshaanza na yeye uhusiano, atakaa tu pengine kama mwaka mmoja wa miaka 2 ama mwaka mmoja na nusu, mwanze kuvurugana, mnaachana leo wakati ukianza kudate mwanaume alafu nini mnakosana, anakuambia basi ni vizuri tuachane, it's better tuachane. Huyo mwanamume kwanza ameweka disappearance messages. Huyo mwanamume kwanza atakuwa anakutext leo, pengine kesho kutwa ndo ataka kujibu. Utamtext leo, kesho kutwa ndo ataka kujibu, ama baada ya kesho kutwa ndo ataka kujibu. Huyo si mtu ambaye yuko serious, usijidanganye. Na asikwambie mtu akwambie ati mwanaume ati mahali alipo yuko busy, haezi kukuongelesha pengine kuanzia asubuhi mpaka jioni, hata kama yuko busy vipi. Huyo mwanaume simu ako nayo kwa mkono. Kuna jambo ambalo linaitwa good morning, kuna good evening, good afternoon. Hizo vitu zinatosha, hizo vitu zinatoshana, zinatosha kwa kucommunicate na mwanamke wako, mwanamke wake mwenye anataka. Lakini usione kwamba hakuongeleshi wewe ukadhani kwamba yuko sawa mahali alipo, ama pengine yuko busy mahali alipo, ama ameshikika haezi kushika simu mahali alipo. Uongo. Huyo mwanamume yuko busy na mtu mwingine. Usidanganywe na mtu ukasema ati pengine yuko busy. No, hayuko busy. Ni kukuignore, ameamua kukuignore. Na alafu wanajua tabia ya kukujua wewe weakness yako iko wapi. Usiwahi kumwonyesha mwanaume weakness yako kwamba kama hata kuongelesha leo, hata kuongelesha masaa haya, wewe unaenda mbio kumtafuta kuanzia juu mpaka chini unamtafuta. Huyo mwanamume atakucheza akili. Huyo mwanaume atakucheza akili kwa sababu atakuwa anapotea leo. Si ati amepotea online, amekutoa kwa, yani amekumute. Alafu sasa ngoje zile messages zako zote zenye utakazotuma, oh ilikuwa na ikawa, hey, ilikuwa na ikawa, hizo story zote atakuwa anaziona. Alafu sasa message ya mwisho atakayokuambia ni nini? Ni okay. Ukiona pengine haiwezi, wewe tuachane. So ikiwa yale machungu yanakuingia katika nafsi yako, unasema huu mwanaume mbona ananifanyia hivyo? Sasa ni wakati wako wewe kutoa ile power of detachment, unaachilia sasa, unajiamua kujipenda wewe mwenyewe. Kile kitu ambacho ulikuwa unatarajia kwa yule mwanaume, jipe wewe mwenyewe kwanza. Kama ni maua jinunulie, hakuna shida. Kama ni outing, mama jipeleke.
Kama ni nguo mama jinunulie, kama ni mapenzi mama jipe mapenzi, kama ni marafiki ruka kabisa venye inavyotakikana. Lakini ukijiweka kwamba huyu mwanaume mpaka akufanyie, yeye ndiye akufanyie kila kitu, utaumia. Utaweza kushindwa mpaka kwenda kuanza uhusiano mwingine kwa sababu huja kumwachilia yule mwanaume, hujamwachilia katika nafsi yako. And wewe uko na right ya kutembea na mtu yoyote kama vile yeye alivyo na right ya kutembea na mtu yoyote. Mimi nawaongelesha kwa sababu napata DMs nyingi sana. Betty nisaidie, ameniwacha, sijui nitafanya nini, haniongeleshi. Ni kwa sababu umembeba. Wewe mwanamke umembeba yule mwanaume na yeye anakuona kama mjinga. Anakuona kama wewe sasa hata unamsumbua. Maanake wakati wote ukimtumania message unamsumbua. Amka. Not unless yule mwanamume ulikuwa unamtegemea katika maisha yako ya kukulipia nyumba, kukununulia chakula, kufanya nini. Lakini kama wewe mwenyewe ulikuwa unajifanyia, jipatie heshima, jipatie heshima wewe mwenyewe. Kunayo ile siku atakuja kuketi mahali akutamani. Kuna wakati atakuja kufika mahali atamani, afikirie tena yule mwanamke alikuwa yanifanyia hivi na hivi na hivi. Jipe raha wewe mwenyewe, jipe nafasi ya kujiheshimu wewe mwenyewe. Wakati ukijiheshimu, mwanamume yote atakuheshimu. Jiweke na limits, jiweke na boundaries zako kwamba mimi siwezi kuwekwa chini na mtu yoyote, kwa sababu umejiweka tayari hapa. Si ati haunacho kile kikubwa, hauna, lakini umejiweka level yako hapa. Huyo mwanamume hakuna mahali popote atakupeleka. Kama ni kuchezeana, mshachezeana, manake kama wewe ulienjoy na yeye alienjoy, so that is it. Hakuna stories zingine za kwamba ati oh alinichezea, oh alinifanyia. Ah ah, alikuchezea na wewe ukamchezea, kwa sababu nyote mlikuwa mnalala kitanda kimoja, nyote mlikuwa mnafanya tendo siku moja, wakati mmoja, raha moja, mnaoga pamoja, mkitoka hapo mnaenda shughuli zenu pamoja, ama mnaenda kufanya starehe zenu pamoja. Hiyo mlikuwa mnaenjoy, na kulikuwa hakuna maelewano ya kusonga pale mbele. Ilikuwa kama kungekuwa kuna maelewano ya kusonga pale mbele, yule mwanaume mwenyewe, mwanaume ndiye anakuambia mimi nataka nikuoe na niko serious, nataka kukuoa. Huyo ni mwanaume kukuoa, atafanya juu zake zote na atakuja kuoa. Lakini ukiona mwanaume nyinyi mnachezeana, ukienda ukijaribu kumwambia stori za kuoa ama kuoana, yeye anakuleta stori zingine tofauti zenye. Karibuni tena katika chaneli yangu, nawapenda sana.